Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joyce. Namshukuru Mungu. Kabla sijafika mahali hapa nilikuwa nasema nina usalama kiroho na kimwili. Kweli nilitembea, niliishi, kumbe ninaishi na ugonjwa mwilini na maisha ya kiroho.
Ulikuwa na tatizo gani? Ulikuwa na tatizo gani mama?
Mimi kuna kipindi ambacho ulikuwa unaomba kuhusu habari za roho ya mauti. Wakati huko unaendelea na maombi hapa, nilianguka, alafu wahudumu wakaja wakanileta huku mbele. Mungu alinifungua sana.
Ndio.
Kati anaendelea kunifungua nilikuwa nasikia maumivu makali sana. Maumivu hayo yalikuwa vitu vinachomoka kama mtu ana.
Ulipofunguliwa kutoka hapo tatizo liliondoka.
Niliondoka nikamshukuru Mungu.
Ndio maana umekuja kumshukuru Mungu.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Na lingine kwamba mtoto wangu alinusurika na nyoka, alikuwa ndani. Alivyoamka asubuhi, sisi tulikuwa bado tumelala. Akaniambia, mama, kompas iko wapi? Nikamwambia wewe tafuta mahali kokote. Kati anatafuta, alienda kumfunua nyoka. Nyoka kwenye huo mfuko.
Nyoka alikuwa amejificha kwenye nini?
Na huo mfuko jana nilikuwa na ndani ya nyumba chumbani.
Ndani ya nyumba au nje? Sawa.
Jana nilikuwa na mhoji maswali, akasema, nikamwambia ulikuwa unafanya fanya mpaka kuiona hiyo nyoka? Akasema nilimshika kabisa katikisika alafu nikaacha. Sasa wakati huo akasema amkeni haraka sana, nyoka huyo hapa. Tulimuita jirani hajamuuma mtoto na tulimuua.
Lakini hajamgonga mtoto kijana.
Tulivyomuua mtoto akapiga picha, anayo sasa hiyo picha. Namshukuru Mungu mtoto hajangatwa na nyoka. Na huyo nyoka alivyomwaga damu hapo, yaani tulivyomtoa nje kurudi, na ni eneo hilo ni sakafu jamani, lakini sikukuta damu. Nikafuta hivi nikaangalia kitambaa ni mavumbi.
Ukakuta ni mavumbi tu. Na mmempiga hapa akatoka damu
Ni mavumbi tu. Damu ilikuwa nyingi tu ya huyo nyoka.
ya huyo nyoka wakati mnamuua. Lakini ulipomtupa kuja kurudi hukuona hiyo damu.
Huyo
Ulisema ulipomuua nyoka alitoka damu.
damu alikatokatwa na jirani na panga, damu ilikuwa nyingi, lakini tukamtoa huyo nyoka. Nilivyorudi nikakuta hamna damu, nikafutafuta na kitambaa kuangalia kitambaa hamna damu, ni mavumbi tu.
Ni mavumbi tu.
Ni mavumbi tu.
Si labda mtoto wako mwingine amefuta hapo.
Hapana, hajaenda. Hakuna
Kwa hiyo ukashangaa ni nyoka wa ajabu ilikuwa. Maana damu ilionekana lakini baadaye hakuna damu.
hakuna damu. Namshukuru Mungu pia kuna kijana wangu ambaye tuko naye hapo nyumbani, hakuwa sawa sawa. Ni kama mwaka mzima tujasalimiana naye. Sasa hiyo niko kwenye mazungumzo kuhusu yule nyoka. Nilipotaja jina lake, anaitwa Wisdom. Nilipotaja jina lake
Ulipomtaja jina lake basi inakuwaje?
mpaka leo hatunasemeshana naye.
Mnasemeshana naye.
Toka siku yetu nimemuua huyo nyoka.
Tangu siku ile umeua yule nyoka.
Kama mwaka mzima hatujaongea naye.
Kwa hiyo sasa hivi mko vizuri na familia yako.
Ndio mtumishi.
Mungu akubariki. Unaishi wapi?
Naishi Majengo, ni mshika wa hapa.
Majengo. Mungu akubariki mama. Mungu akutunze na kusiwepo na kisasi chochote kwenye maisha yako. Amen, amen, amen.